Weekend iliyopita stori kubwa mjini ilikuwa ni stori ya kuachana kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Sasa watu wengi tulijiuliza mara baada ya Zuchu kusema kwamba yupo single. Sasa unasemaje upo single na wote tunajua juzi tu hapa ulituambia kwamba wewe upo kwenye mahusiano na mkawa mnaitana mpaka mke. Tunaona akina Romy Jons wanaanza kusema ndoa yenu ikawe ya heri tena, si tunajua tunakula ubwabwa, tumeandaa na matumbo. Wewe unakuja kutuambia upo single, lanka hii imekaaje hii?
Eh, haya mambo yamekaaje kiaje?
Yaani inakuwaje tena?
Mm.
Sasa leo tena wakati sisi tunaendelea kujiuliza hawa watu wameachana au vipi? Leo tena kapigwa na cheni fulani hivi ya thamani kutoka London.
Eh.
Kutoka London. Unajua zile.
Mm.
Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Wacha tuangalie maisha ya Zuchu na Diamond imekuwaje sasa. Hapa ni kama mtu na mfanyakazi wake au mtu na mpenzi wake.
Eh.
Karibu sana, hii ni E-Trending. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Lanka da ting.
Au bwana Nasibu anaomba msamaha sasa hivi.
Hivi wanaomba msamaha kwa namna ile? Sema
Eh, oh, haukumbuki Harmonize ametoa marenji range 1 range 2.
sasa Harmonize si Makonde.
Eh, ikaja
Mtoto wa Tandale? Wewe unamjua mtoto wa Tandale?
utakuta anaomba msamaha, sikwambia mambo haya.
Abla.
Mm?
Yeah,
Yanatokea, things happen.
I love that. I love that.
Ukute mwamba anaomba msamaha nini? Mm?
Lakini unaweza kama wamefikia hatua hii hapo. Yaani kwamba bidada kachukia hivyo afu yeye anaomba msamaha.
Kwamba
Kwa sababu kama unakumbuka Lanka, Diamond alisema sasa hivi anataka wao watambulike kama mtu na dada yake.
mm,
Yaani ni kaka na dada.
obvious. Yeah.
Sasa kaka na dada tena wewe ushatoa official statement. Tena unakuja kuomba msamaha nini?
Hivi unadhania rahisi sana kitu yako au vile dada yako?
Sasa kwa nini aliandika hivyo?
Eh? Labda zilikuwa hasira pia, si unajua?
Mwanaume na hasira.
Ha! Vitu vinatokea Sarafina.
Chapati shilingi ngapi jamani?
Ah, ya 500.
500. Okay, kama unakumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunakuandikia kupitia Rick Media kule Instagram. Na tulianza tangu Zuchu ameanza kuandika I'm single, sijui nisihusishwe na kitu chochote cha huyo mpenzi wangu, mimi nishaachana naye, si ndio eh? Baadaye Mondi naye akaja kutuandikia walaka wake kwamba mimi na Zuhura sasa hivi ni mtu, yes, mimi ni mtu na yani dada na kaka, mimi na Zuhura tunafanya kazi tu, lakini hatuna mahusiano kama ilivyokuwa mwanzo.
Mm. Bye bye Kushne. Mm. Kwa hiyo imebaki kama mtu na bosi wake, right?
Hapo na wachagulia ngoma ya Rich Mavoko inaitwa Imebaki Story.
Ah.
Yaani mimi nawe acha ibaki story mimi na hiyo itawafaa eh?
Acha ibaki story. Eh. Inaenda.
Ila kama naomba msamaha haifai.
Obviously mimi sidhani kama ameomba msamaha kwa sababu toka kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona wanapeana cheni.
Sasa si zilikuwa zile za mpenzi.
Za baby I love you. Basi sasa hivi msamaha.
I love that. I love that.
Eh.
Bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa hii lebo ya WCB ambapo ni WC inaitwa Wasafi underscore WCB.
Yep. Yeah, WCB_Wasafi.
Hivyo. Hivyo.
Yep.
Okay. Wameandika kwamba wamepost hiyo video ambayo inaonyesha leo nimechapia hujanishika. Unaogopa maiki.
Sijakukamata. Ehe.
Wamepost hiyo video kwenye hilo duka la vitu vya thamani.
Ah.
Alafu wakaandika kwamba Simba amemnunulia Zuchu kito cha thamani kwenye duka moja la vitu vya thamani huko London.
Eh. Okay.
Sasa watu wanajiuliza sasa hii michezo mnayotuchezea hii, mbona kama sisi tunaijua hii? Naijua hiyo.
Michezo fulani hivi.
Michezo fulani ya kucheza na akili za mashabiki. Wewe unaionaje? Mimi mbona kama natetema.
Kuna ilikuwa ni Willy Paul. Willy Paul kuna ile siku ambayo Diamond ametangaza kwamba mimi na Zuchu ni mtu na dada yake na dada yake.
Na mpenzi wake. Na dadake, okay.
Yes, juzi hapa Willy Paul akaandika, yani ile dongo akulielekeza kabisa kwa Migi, lakini ilikuwa ni direct ameelekeza, maana kwa siku kaandika mara Zuu nimetoka na kiki zenu na vitu kama hivyo.
Yeah. Sasa wewe poa, eh? Sio hii nayo imekaa kikikiki kwani?
Alipita na upepo, anapenda kupita na upepo Willy Paul.
Unajua Willy Paul anapendaga ukaribu na Diamond.
E, na Watanzania pia anapenda huyo.
Yes, lakini na Watanzania ishawapata kina Nandy, kina Rayvanny.
Eh,
Asa Diamond. Unajua ukizungumzia Tanzania, Diamond ni icon kwenye muziki wa Tanzania.
anapenda huyo. Yeah, true that.
Yaani ukiwa na ukaribu na Diamond, kuna namna Afrika itakuzingatia.
True that. Kuna some favor utaipata.
Yes.
Eh.
So jamaa anatafutaga favor. Sasa kama anatafutaga favor, anakuja kufanya hivyo, atapewa sasa hizo favor.
Mm. Anapenda yule. Obvious mimi na Diamond najua story yote mbaya nzuri kwake ni nzuri.
Yeah, ni biashara, ni biashara.
Yes, yani yeye hajaligi wala nini yani. Ndio maana unaona.
Na kama hivi tunavyotenga muda wetu kuzungumzia magoli.
Yes. Eh, anakubali. Wewe huoni kuna watu kama kina na uhakika.
Kwa mfano kwa moyo wako wewe, japokuwa siujui vizuri, lakini kwa moyo wako sidhani kama ungekuwa karibu na Mwijaku kumpa deal.
Mwija. Hapana, hapana.
Ila mwamba
Kiukweli Mwijaku akianza kusifia upande wa pili amepoa, amepoa.
sawa. Yaani unaweza ukatoka naye sasa hivi mko wewe na yeye, alafu akatoka pale akakuponda kwa Mungu.
Ai. Mwijaku alimwambia Zuchu kwamba utoke kimuziki.
Achana na huyo kitu.
Yaani kwamba anamwitaga Mwambino, eti achana na Mwambino utoke kimuziki.
Anamdidimiza, toka huko.
Eti yani kwamba Zuchu ni msanii mzuri ila Diamond ndo ambaye anamponza mwenzie.
Anamdidimiza, yes. Imagine maneno kama haya, lakini mwamba yuko naye na anampa deal kama kawaida.
Sema unajua mambo ya muziki wa Bongo Flava au niseme industry ya entertainment imekaa kinafiki sana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Inahitajika vitu kama hivyo, yeah.
Yes, na utakuta ni vitu scripted.
Yes.
Yaani kwamba Mwijaku sawa utaenda na hii. Asajichanganya unisifie tutakosana.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hata anapomtukana Diamond unakuta ishapiga simu ya Big leo nitaongea hivi bwana.
Au unaweza ukakuta ni script. Alafu kwa mimi ninavyomjua Mondi akitaka jambo lake anaweza kukwambia oya kaza hapo, mbona kama unaleta habari za kunijua?
Ya wewe fresh kama kazi ya
Kaza babu, kaza. Niwekea sifa mbaya hapo.
sure.
Biashara mzee wangu.
Mwamba sio yoyote yani ndio nahisi kinachomfanya azidi ku maintain.
Yaani A na B yote majibu mzee wangu, kwa sababu ili wewe usustain kwenye game ya Bongo Flava lazima ubaki vichwani mwa watu.
Yes. Sure.
Unabaki kwa namna gani? Kwa kuzungumziwa. Sasa wewe utazungumziwa mazuri kila siku, wewe ni malaika, wewe utakuwa nani?
Utakuwa nani wewe bwana? Kila siku unasifiwa, watu wanachoka sifa zako bwana.
Sema inabidi nikutane na Waswahili wale walisemaga mshika mawili mmoja umponyoka, nimuulize kuhusiana na issue ya Diamond na ya kwako. Nawezaje kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja? Blaza, blaza, kuna brother na blaza.
Wa blaza.
Blaza inakuwaje blaza?
Wa blaza.
So yeah, wakati sisi tunaendelea kusema Zuchu na Diamond Platnumz imekuwaje, namna gani pale Zuchu na Diamond Platnumz? Diamond anatuziba midomo. Oya, hii hapo mtoto Zuu.
Kuwa hiyo mama.
Pendeza, shingo hiyo ing'are.
Ishi hapo.
Sio unakatiza mataa ya mwenge pale, waune hata hawalichungulii gari lako kusema tunapata upenyo gani tupite na shingo ile. Wauni natakiwa wazingatie vito vya thamani kwenye shingo yako. Sijui unaelewa Lanka?
Wamzingatie.
Hey, mtoto wa kike zingatiwa ati.
Sema Diamond anamfavor ndio kwa sababu sio kwa bebi wake anamfavor Zuchu.
Ni msanii wake.
Alafu ukizingatia ni msanii wa kike.
Unajua no. Unajua Zuchu ni biashara ya Diamond.
Yes.
Achilia mbali mahusiano.
Oh yeah.
The more Zuchu anakubalika, the more pesa inaingia kwa Diamond Platnumz.
Lazima.
Kuna wengine walienda extra miles wakasema alianzisha mahusiano na Zuchu ili pesa yake isiende mbali.
Isiende kama Waarabu vile. Mali hazitoki nje.
Yani kwamba wewe huwezi ukaenda kuolewa huko kwingine.
Yaani wewe utaolewa na Tanasha. Yaani ni humu humu ndani yani.
Ili binamu yani mtapata msaada huku.
Mali zitazunguka humo humo yani.
Kwanza inakuwaga hata mnaishi hapo hapo.
Nyumba moja kama Wahindi vile.
Kwa nini mjenge nyumba nyingi nyingi? Hizo hela tutafungua sheli nyingine. Sijui unaelewa.
Sure.
So yeah, Diamond Platnumz naye watu wanasema kwamba hakutaka pesa yake icheze mbali.
Yep.
Ndio maana akainvest na mahusiano hapo.
Okay.
Sijui unaelewa.
Mambo ya
Lakini pia kama unakumbuka vizuri, Rick Ross aliwahi kusema kwamba yeye hawezi kumsaini msanii wa kike kwenye lebo yake ya Maybach Music Group kwa sababu wasanii wa kike wana gharama sana.
yep.
Yaani unatumia pesa nyingi kumfanya apake ma makeup, kusuka, sijui nguo.
Yes. Kabla hajaenda sehemu inabidi mzingatie vitu vingi sana.
Yes. Yeah, watoto wa kike hawawezi hata sijui kusema wapande boda boda rush chap.
Yeah.
Anataka Maybach hiyo hiyo, jina la lebo hilo hilo anataka nanili aende nayo same. So yeah, anasema kummanage msanii wa kike ni kazi sana. Kwa hivyo labda kwa gharama ambazo wanatumia wakina Diamond wanaona usitutanie mtoto Zuhura.
Yep. Yes.
Ukambless nani Mzanzibari? Njoo hapa Tandale, niko hapa, niko single na watoto ndio, lakini sio kwamba mama zao na mahusiano nao. So njoo tuyajenge kwanza mtoto Zuhura.
Ishi hapa.
Wewe unasemaje? Tutaka chapati. Bana, hivi hii imekaaje kitaalam? Mimi natamani nione comment ya huyu anayetazama kupitia Rick Media. Yanaonaje kitaalam ni kibiashara mwana kawekeza?
Ile siku ambayo umesikia kwamba Zuchu anasema kwamba mimi niko single na Diamond akatangaza vile, uliona vipi hisia ya Zuchu? Yaani kitu gani ulikicapture yani kwenye mziki wako?
Niliona kama watu eti anawaboa, eti yani watu kama hawataki kumzingatia, eti yani eti nikapata picha huyu atakuja kupata tabu ujue. Yani kuna dimbu yamejiingiza kuogelea ni ile Sigma sijui inaitwa ile maji fulani vya moto unaogaje.
Mazito.
Sijui unaogaje hapo.
Au naogelea kwenye tope.
Oya we, so poa. Oya, niambie hapo kwenye comment bana, wewe unahisi hii iko sawa sana, yani kwamba si tumeachana tuendelee na ushikaji wa kikazi tu, nitakuspoil kama kawaida kwa sababu ni biashara yangu, au mwamba amkaushie tu akaze kwenye kazi, apewe kazi zake, apite hivi na bidada apite hivi. Mimi naitwa Sarafina Jerry, nilikuwa na mwanangu anaitwa Lanka Dating, and this is E Trending ya Rick Media. Bye.